Ndugu zangu, mwenzenu nimechukua dhamira na nikapewa dhamana na chama nisimame katika nafasi hii ya ugombea urais, lakini dhamira yangu sikuomba kusimama ili kuomba kazi, maana kazi huwa anatoa Mwenyezi Mungu. Mimi nilisimama nikajifunga nia ya kuwa mtetezi wa walalahoi wenzangu, maana mimi natoka kwenye familia maskini sana, na ndio maana sikuona tabu kuja kuongea na nyinyi vijijini huku. Wenzangu wanapita kwenye lami, wanalala hoteli za viyoyozi huku, lakini kule mjini walalahoi hawapo. Kule mjini watu waliohitaji hawapo, watu waliohitaji wako huku. Na ili ikimpendeza Mungu nikaenda Ikulu niwe najua mazingira halisi ya walalahoi wenzangu, nikaona mimi nitakwenda vijijini. Toka nimeanza ziara zangu kule mkoa wa Iringa, eneo za juu kusini, nimekuwa nawaachia kwenye lami wapita wafunga tai. Mimi masikini nakaa na masikini wenzangu, tujadiliane ili tuone namna gani ya kwenda kujitetea wenyewe katika serikali hii. Sasa naomba nianze kuangazia ilani yetu kwanza ya uchaguzi, halafu niwaambie kwa nini nimekuja Mwakizega. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi tumezungumzia mambo mengi sana, lakini hasa tumejikita kwenye sekta ya afya. Kwa nini sekta ya afya? Huwezi kusoma, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya lolote kama afya yako ni dhaifu, si ndivyo? Lakini kabla hujawa na hiyo afya, binadamu yoyote yule aliye chini ya jua ana sifa ya kuzaliwa, sawa sawa. Kama ana sifa ya kuzaliwa, serikali yetu ikiwa Mungu itampendeza, jambo la kwanza itakayofanya ni kutengeneza heshima ya kina mama. Na mimi nawaambia, fedha kubwa ya noti katika nchi hii lazima iwe na picha mama. Kwa mfano, jana niliwaambia Songa Mbele na Tabora, nilisema mimi nikifika, wakati nafika umri wa miaka 12 nilikuwa sijui kama mama huwa anaenda leba kujifungua mtoto. Nilikuwa najua mama anaenda kununua mtoto, anaenda nyumbani. Leo mtoto wa miaka 6 anajua kwamba mama sasa anakwenda leba, anakwenda kujifungua mtoto. Kwa nini anajua? Maandalizi yaliyoko nyumbani, anaona mabeseni, si mipira, si nini. Hii yote ni dharau na kutweza utu na heshima ya mwanamke. Serikali yangu itakuwa ni marufuku kutoza senti yoyote ya mama mjamzito. Badala yake, kila mama mjamzito wataanza kliniki bure, watajifungua bure, na siku atakayokuwa anaruhusiwa kwenda nyumbani kwake ni lazima apewe lishe ya mama na mtoto kwa muda wa miezi 3. Haya, mkombozi. Kwa nini nasema miezi 3? Tumefanya utafiti wa kutosha, tukagundua vijijini kina mama wengi wanapoteza maisha miezi 3 mpaka mwaka mmoja baada ya kujifungua. Mama mjamzito anajifungua, anarudi nyumbani, kutokana na hali ngumu ya maisha, asubuhi anainama anachuma tembele, si ndivyo? Mwili haujakaa sawa sawa. Mchana anaenda kujitisha kuni kichwani, anatupa pale, na maji ameitisha ndoo 5 za maji za lita 20. Mwili haujakaa sawa sawa. Matokeo yake mama anapata saratani ya shingo ya kizazi bila hata yeye mwenyewe kujua, kwa sababu mwili wake unahitaji kupumzika pasipo kufanya kazi kitaalamu kwa siku isiyopungua 90. Ndio maana tukasema atapewa lishe ya mama na mtoto kwa siku hizo 90. Lakini kwa watoto tutakuwa tunatengeneza taifa la watoto wenye akili, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba watoto wengi siku hizi wamekuwa wakikua na kupata mtindio wa ubongo kutokana na lishe duni ikiwemo na utapiamlo.
Wa kumpa milo 3 mtoto ajui ni muda gani atakunywa uji, maana mama na baba wamekwenda kuhangaika. Kinaanza kuwa na mawazo kile miezi 3, mawazo ya mtu mzima. Akifikisha mwaka mmoja, uwezo wa ubongo wake unakuwa ni mdogo kulingana na mawazo anayotafakari. Matokeo yake akifika mwaka wa pili, unaanza kuona mtoto wako ana viashiria vya upungufu wa akili. Haya ni kutokana na kutokuwa na lishe nzuri na kuwafanya watoto wawe na mawazo ya kikubwa katika umri mdogo. Saa ya ukombozi. Ni lazima watoto wetu tuwalee wakue katika mazingira yaliyo bora, wapate lishe bora itakayofanya kwamba watengeneze ubongo na mwisho wa siku tupate mainjinia, mawaziri wakuu watoke hapa, ikiwemo na madaktari. Saa ya ukombozi.
Sasa
Katika serikali ya Democratic Party itakuwa ni marufuku kugeuza maiti kuwa sehemu ya pato la taifa. Serikali ya sasa, maiti ni sehemu ya pato la taifa. Ndugu yako akilazwa pale Maweni akifariki, utaambiwa hapa amekaa siku 4 5, lazima ulipe milioni 2 au 1 ndio uchukue mwili wake. Kazi ya serikali ni kuwahudumia watu. Serikali yetu, wananchi wanaofariki ndugu zake wachukue maiti bure waende wakazike, kwa sababu wajibu wa serikali ni kama mzazi, unapaswa kuwalea watu wako na kuhakikisha wanapata huduma zote stahiki. Leo mimi niko hapa kwa sababu nimekuja kuomba kura. Wakati huu tulionao, ninyi ndio mabosi, sisi ni watwana, si mnaelewa? Nyinyi ndio mabosi kwa sababu katiba imesema serikali itatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Nyinyi ndio mnatuma mamlaka sisi. Kwa hiyo kati ya mimi na ninyi, nyinyi ndio mabosi. Iweje leo bosi ukifariki alafu mlipe mfanyakazi wako? Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi isiyovumilika. Ni lazima tukatae udhalimu huu. Na siku wakija wale jamaa wanaosema wao wameshika dola, waulizeni ni lini mtatusaidia? Ni lini mtatusaidia kutupunguzia kufa haraka? Mama mjamzito akienda hospitali ikionekana tu anataka operation, kule Iringa niliambiwa milioni 370 operation ifanyike, si ndivyo? Iringa niliambiwa zaidi ya kina mama 10 walifariki kwenye zahanati ya pale Nyarumbu, kati ya Nyarumbu wamefariki eti kwa sababu tu walikosa 370,000 ya nini ya kujifungulia. Hatuwezi kuwa watu wa nyama namna hii kwenye ardhi hii ambayo Mungu aliiumba kwa ajili yetu, na sisi tukawapa mamlaka kutawala ambao kimsingi ni wafanyakazi wetu. Lakini ni lazima tutambue kwamba hata mitaala yetu ya elimu tunahitaji kuiboresha na kuifanya ifanane na hali halisi. Vile vile ni lazima serikali yetu itajielekeza katika kuinua uchumi wa wajasiriamali. Hapa Mwakizega hakuna mfanyabiashara hapa. Hapa hakuna mfanyabiashara, hapa pana wachuuzi na wajasiriamali. Serikali yangu itakuwa ni marufuku TRA kwenda kutoza kodi kwa wajasiriamali ili waweze kupata uchumi stahimilivu na wajikomboe. Leo wanawadhulumu, una kiframe kidogo, umeweka blauzi tatu, eti TRA wanataka kodi, mtaji wa shilingi 500,000, unaambiwa sema shilingi 100,000. Ni wizi wa makusudi, lazima tuiondoe. Lakini ndugu zangu, yote mnafahamu, Kigoma, Mwanza na maeneo yote yaliyo na maziwa hamna viwanda vya nyavu, si ndivyo? Au nyinyi mna kiwanda cha nyavu hapa? Sasa kama hamna kiwanda cha nyavu, maana yake nyavu zinakuja na makontena bandarini, si ndivyo? Zikifika pale, serikali si wanatoza kodi, si ndio wanaziruhusu zipite, si ndio wanatoka na wafanyabiashara kwa kwenda kulangua kuja kuwauzia nyie? Iweje wao ukikamatwa na nyavu ionekane haramu, nyavu haramu wakakunyang'anya wakati wameiruhusu imekuja na wakachukua na kodi yao, na wewe mfanyabiashara ukamtoza kodi? Wewe una makosa gani kununua nyavu ukaingiza kwenye ziwa pale, unaambiwa nyavu hii haramu bila kujua kwamba uipataje?
Kwa nini wasizuie kura inakokuja? Hawa watu wapo kuwafilisi, mkifilisika muwe maskini, mkiwa masikini mshindwe kujihudumia, mjirahisishie kufa haraka. Sawa Kombozi?
Sasa.
Wakataeni. Kama ungekuwa na malengo ya kuwasaidia, wangesema kule hii kontena isiingie nchini, tarehe wasiguse kodi, si ndivyo? Sasa mmeziruhusu mpaka mimi nakuja kununua huko Mwakizega, naweka nyavu baharini, alafu ananiambia unaharibu mazalia. Hivi kati ya sisi binadamu na Mungu, nani anajua idadi ya samaki wako ndani? Mungu peke yake anajua siri ya ile bahari au ile ziwa. Sasa ni nani? Mwalimu anakutandika viboko. Yeye mwenyewe hajijui maskini ya Mungu. Sawa Kombozi.
Sasa.
Kwa hiyo yote madhila ya miaka 5 mliofanyiwa, mmenyimwa uhuru wenu, mmenyimwa haki zenu, mmenyimwa kila zao lililopaswa kupewa wanadamu. Ukumbuke siku hiyo ya kwenda kupiga kura, usikumbuke wali ya shilingi 5,000 unaoletewa usiku, ikakuwa majuto ya miaka 5. Mkimchagua Yuda mtavuna usaliti. Mkimchagua Yuda mtavuna usaliti. Mzee Mluya, karibu. Baba yangu yule pale amekuja. Wewe nikiwaambia mimi huko nyumbani, mwelewe yule pale baba yangu. Sawa Kombozi?
Ni sasa.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikuombeni sana. Nikuombeni sana sana. Uchaguzi huu wa serikali ya mtaa uliopita nilikuwa hapa. Wakati ninakuja, Mheshimiwa Fumo aliniambia tuliyekuwa naye mwenzetu alitoa ahadi hapa. Si mnakumbuka? Yule mwenzetu wakati anagombea, raha ilipozidi alitoa ahadi, si ndio? Akazikimbia. Alipozikimbia, Mheshimiwa alikuja Dar es Salaam akaniambia, bwana tuna deni. Nikamwambia iwe kakimbia, iwe yupo, deni na ahadi ni deni, lazima itekelezwe.
Sawa.
Sisi hatuna ruzuku, hatupati fedha kutoka serikalini za mifukoni vyetu. Mheshimiwa Filipo hakuleta mabeseni hapa?
Alileta.
Hakuleta mipira hapa?
Alileta.
Alileta hapa. Kila alipoahidi akakimbia tulitekeleza. Sisi hatuna serikali. Hatuna. Tulitekeleza kila alipoahidi akakimbia, tulitenda kwa sababu sisi DP ni waungwana. Katika katiba yetu sura ya kwanza inasema ili uwe mwanachama ama kiongozi ni lazima uwe na hofu ya Mungu ya imani yako. Katiba yetu imesema hivyo. Kama hauna hofu ya Mungu tunakufukuza. Sifa ya wanadamu ni hofu ya kumwogopa Mungu. Ukimwogopa Mungu utatenda iliyo mema. Sasa kama hivyo ndivyo, ndugu zangu, nikuombeni, hebu nileteni Filipo Fumo njoo. Nileteni Filipo Fumo. Na hii ni ahadi nilifunga na ninyi. Niwe nimeshinda urais, sijashinda urais. Nimeshinda urais, sijashinda urais. Yale ambayo Mheshimiwa Fumo anataka yafanyike hapa, nitatoa fedha zangu mfukoni kama ambavyo tulikuchangishana tukaleta mabeseni hapa. Wangapi
Safi sana.
Asante. Tulia. Tulia, tulia, tulia kiongozi. Mheshimiwa Filipo Fumo, umeomba kazi ya kuwa mtumwa kutoka kwa bwana zako ili ukawatumikie. Na kwa kawaida, kwa sababu unaomba kazi, maana yake wewe ndio ukatende yale ambayo wao wanataka utende, sio wewe utende unavyotaka wewe. Kiongozi ndio huwa anafanya yeye anachotaka, lakini mtumwa anayeomba kazi ya utumwa huwa anatenda anayotumwa na uliomtuma. Umekuja kuomba dhamana ya kutumwa hapa ili ukafanye kazi. Ni lazima uweke maagano nao ambayo Mungu atasimamia Na kufanya uwe na hofu na kumbukumbu na kuitekeleza. Kuna mengi tumezungumza ofisini makao makuu, mengi changamoto za hapa. Huyu bwana kila akija makao makuu, katibu mkuu kule kuna 1, 2, 3, 4, 5, tutafute fedha tupeleke, haijalishi tuna serikali hatuna serikali. Sasa wakati tumeivisha mpango mkakati, na mimi nimetafuta baadhi ya ufadhili, aliyekuwa jemadari wetu akachimba, akajistaafisha kwa manufaa ya kwake. Mpango ule ukafia pale, kwa sababu huyu sio mwenyekiti wa kijiji, sio mwenyekiti wa kitongoji, sio diwani. Unapokwenda kwenye mamlaka ya mtu kupeleka maendeleo, tunashtakiana, wamekuja kuanza kuleta vitu huku, wanachochea wananchi. Sasa nipeni huyu diwani muone atakachokifanya hapa Mwakizega, ili kiwe mfano Sunuka, kiwe mfano Simbo, kiwe mfano na maeneo ya Zanzibar. Waje wajifunze hapa tutakayoyatenda. Hii barabara hii kutoka pale Simbo mpaka huku inakoishia, maana yake kwanza ina sifa moja, ni barabara iliyokaa kwenye jiografia ya kiutalii, si ndivyo? Kwa nini barabara hii haina lami? Nataka niwaambie, siku barabara hii ikipita lami hii, ukanda wa ziwa wote huu mtatajirika, watajenga mahoteli hapo, watajenga kuanzia huku mpaka mwisho, na uchumi wenu utakuwa. Serikali ya DP tutapitisha lami ndani ya siku 100. Sawa kwa na kwa sababu barabara inapita kando kando ya ziwa, tutahakikisha kila kijiji, kila kitongoji kilichopakana na ziwa na ambacho hakiko kwenye umbali mrefu wa ziwa kinapata maji safi na salama yatakayokuwa yanachujwa na kutibiwa kutoka ziwani. Tabora leo wanakunywa maji kutoka ziwa Victoria, si ndio? Sasa kama kutoka Mwanza mpaka Tabora maji ya ziwa Victoria, wewe mtu ambaye uko Songa Mbele unayakosaje? Hawa watu hawa wanaojifanya binadamu wapo kutusaidia kufa haraka. Ndugu zangu, kuna mzee mstaafu hapa, kuna wastaafu hapa. Sasa hivi mmekuja na kitanzi kipya kinaitwa kikokotoo. Kikokotoo hakipo kumsaidia mstaafu, kipo kumsaidia mstaafu afe haraka, kwa sababu mtu anafanya kazi miaka 50 anastaafu, namwambia milioni 15 nyingine tunakuwekea hivi. Mimi na miaka 60 sina akili ya kutunza hela yangu mpaka unitunzie wewe. Unampa milioni 15 ati nyingine tutakupa kidogo kidogo. Zile fedha unazompa akajenge, watoto wasome. Wakati huo kafiwa akamkomboa ndugu yake milioni 3, anafika sehemu hela inakwisha, nyumba ya kupanga, hana biashara ya kufanya, anakufa haraka. Kikokotoo kipo kumsaidia mstaafu kufa haraka. Serikali yangu itakifuta kikokotoo, na badala yake wale watumishi wa umma wote watakapoajiriwa wakakaa kazini kwa muda wa mwaka mmoja pasipo kukutwa na hatia ya kufanya kosa la kimaadili, watakopeshwa nyumba, kujengewa nyumba na watakatwa kidogo kidogo kutoka kwenye mshahara wao. Anastaafu mtu anamkabidhi nyumba yake, awe ni mwalimu, awe ni askari, awe ni nani, ili mradi mtumishi wa umma asiende kuwaza namna ya kujenga, awaze namna ya kuendesha maisha yake. Lakini wewe watu wanastaafu, wanapiga kikokotoo, wakija huko wanapanga, kaela kamkwisha, tunamsindikiza makaburini haraka iwezekanavyo. Sana ya ukombozi. Lakini ndugu zangu, ni lazima tujiulize, hivi shida na madhira ambayo tunayapitia ndivyo ambavyo Mungu alitaka tuishi? Niliwaambia jana pale Kabeba, mimi mbele zenu nafanya siasa, lakini huwa nasoma sana vitabu vya dini ili nione hivi kuna sehemu ambayo yote Mungu aliandika hawa Watanzania hawa lazima waishi maisha ya kubahatisha, maisha ya shida. Inawezekana sijawahi kuiona hiyo aya kwenye msahafu au kwenye Biblia ama vitabu vingine. Wewe nimesoma Biblia, nasoma msahafu, nimesoma Shinto, nimesoma Exodus, vitabu vingi, Budha nimesoma, natafuta kuona wapi Mungu anasema watu wangu chini ya ardhi wataishi maisha ya motoni. Sijaona. Nilichokiona nimekiona kwenye chuo cha Nabii Isaya 18. Mungu anasema nitaumba nchi ya ahadi. Nchi hiyo itakuwa na watu wa amani. Nchi hiyo nitaiweka vita visivyokuwako kwenye uvungu wa ardhi yake, vitu ambavyo duniani kwingine havipo nitaweka huko. Nchi hiyo itakuwa na mito mingi itirishayo maji ya baridi, na itakuwa na mto mkuu upitao katika mataifa manne. Mwanzo wa mto huo utakuwa na dhahabu chache iliyo bora, na umalizikiapo kutakuwa na dhahabu nyingi iliyo hafifu. Nikajipa kazi na akasema tena watu wa nchi hiyo wataishi maisha ya raha na ni watu wa amani. Kasomeni Isaya 18. Nilipotenga atlas nchi yenye sifa hiyo ni Tanganyika tu, sasa hivi Tanzania, hakuna nyingine. Na akasema kutakuwa na vitu visivyokuwako katika mataifa mengine. Sisi tuna Tanzanite, duniani kote hawana. Maana yake ni sisi. Je, maisha haya tunayoyaishi ndio makusudio ya Mungu?
Hapana.
Maana imekuwa kama vile tumezaliwa kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Sana kombozi.
Sasa
Ndugu zetu hawa watawala walishachoka na wamewafanyia vitimbi vya kila namna ili mjue wamechoka, muwasaidie kuondoka. Ni wapi ambapo ni hamuelewi? Wazee wangu mna umri mkubwa, utawala Nyerere mlikuwa mnakomboa maiti? Hapana, eh? Unakwenda unapewa bure. Wazazi walikuwa wanalipa hospitali? Hapana kidogo. Eh? Kwa nini leo wanatoza maiti, wazazi wanalipa, watoto wadogo wanalipa, siku hizi hata mtoto akipelekwa suna ulipe? Kwa nini? Wanawakomesha ili muwakataa wakapumzike. Sisi kule kwetu Unyamwezini, ukija ugeni ndio utakuchinjia kuku siku ya kwanza, siku ya pili kuku, siku ya tatu kisamvu, maana yake uwage uondoke. Sasa kama mtu ameshakwambia hano jitu nimenyima matibabu, unamuomba ya gari tu kula unaweka. Wewe fiona ni mwanamke wako ameshindwa kufanya operation, unaweka kula tu. Wamekunyima maji, unaweka kula tu. Dawa hospitali hawaleti, wewe unawapigia kura tu. Wanakufanyia hayo ili wao uchukie, usiwape kura wakapumzike, kwa sababu kuondoka hivi hivi mtu mzima ni aibu. Hebu wasaidieni ili mkipata vumbi mseme serikali inayo, upate hasira mpaka wakuchapeni viboko na mjue kwamba hawataki. Wasaidieni hawa watu kwenda kupumzika, na wakija hapo muwaulize maswali. Nilikuwa mjini sijaja, nikasikia mimi nasema ni wapuuzi, kwa sababu si shule hakuna. Kampeni zinaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kanuni na sheria inasema hivi, mahala ambapo mgombea urais anafanya mkutano wake hairuhusiwi chama chochote kwenda kwenye eneo hilo.
Kweli. Tuambie baba, tuambie.
Hairuhusiwi. Na hata mgombea mwingine urais hawezi kuingia hapa nilipo mpaka nitoke niende mkoa mwingine. Wapumbavu kwa sababu ya kutokuwa na shule wakaja kuanza kuweka matangazo hapo. Nikamwambia mkurugenzi wa uchaguzi na kwenda Mwakizega, nikifika kama watakuwa wanaendelea, Mluya sio mzee sana, nitawafundisha adabu na msinilaumu. Nasikia umeondoka. Yes, si wanakuja. Wakifika muulize hivi, ni lini mtatusaidia, mtatupunguzia adhabu ya kufa haraka? Sisi wajinga, si mnanielewa? Ameelewa? Mnanielewa? Haiwezekani tukakubaliana miadi yetu, tunatoka Mwakizega tunakwenda Ujiji, alafu wewe unafika pale Bulomola eti mimi narudia njiani. Ndio tulichokutuma hicho. Nenda fika safari yako.
Ukirudi tuambie nimefika ile safari, yale mlionituma nimeyakosa sababu 1, 2, 3. Sasa leo umeishia Bulombora, kesho ataishia Buyobozi, kwa sababu vyama vingine havina demokrasi kaka. Vyama vingine bosi wako akikukanyaga na kiatu chenye kali mguuni, inabidi uvumilie, usimwambie unaniumiza, uvumilie mpaka atakapoinua mguu uende ukakande nyumbani, kesho uje msifie bosi, kile kiatu chako kina kali. Kwa sababu ukimwambia unikanyaga unaniumiza, unakuwa unawaga mpira unaondoka. Kule hakuna kusema kule. Kule kuna uungu watu. Muulizeni. Muulizeni. Baba hutasusa tena. Muulizeni. Tutafika Kanani au tutatuacha jangwani? Muulizeni. Msaidieni. Msaidieni. Akapalilie vigomo vichikichi kule. Ndio kazi inamfaa. Wale leo ukisusa huwezi ya kwako. Lakini kazi ya kuwa mtumwa wa watu ni lazima kwanza uwe na roho ngumu, ukubaliane kukabiliana na kila aina ya maneno utakayoambiwa, kila visa utakavyoambiwa. Kuna wananchi nchi wamechorwa mpaka katuni huku nusu jani, si ndio? Walikimbia Ikulu. Kuna mtu kachorwa vibaya kama Mzee Mwinyi hapa, alikimbia Ikulu?
Hakukimbia.
Jakaya hakuja Vasco da Gama, alikimbia Ikulu? Alikaa mpaka miaka 10 yake ikaisha na akaondoka. Waambieni. Lakini ndugu zangu, naomba tuachane na tafakari. Oktoba 29 ndio siku ya fainali, ni siku ya kuchagua ubwana au utwana, ni siku ya kuheshimisha uhuru wako ama kuuza utu wako, ni siku ya kudhihirisha haki ama kudhihirisha utumwa wako. Oktoba 29. Oktoba 29, Mungu akiwajalia mkaamka salama, kabla hujatoka kwenda kwenye kituo cha kupiga kura, kwanza kagua kadi yako ya mpiga kura ipo. Ukishaiona ipo, jisogeze kwenye chumba cha watoto wako, waambie mke wangu, kawaangalie watoto wa kike wamelalaje kule, na mimi nawaangalia kina Musa na Joni wamelala namna gani. Ukiwakuta wamelala wamejikunja kama mpira, mikono imekutana na magoti ya miguu, ujue jana walilala na njaa hao. Hatima yao iko mikononi kwako. Sawa Kombozi?
Sasa.
Lakini ukitoka hapo rudi chumbani, angalia kwenye pale mezani, kwenye kodi ya meza pale, umeacha shilingi ngapi inalingana na matumizi ya siku ya binadamu. Kama umeacha fedha ukamwambia mke wako, wewe jiongeze watembee nyuma ya nyumba, nyumbani kanunue kibaba cha unga tule, weka akili kichwani. Lakini ukague madaftari ya wanao, wanasoma ama wanasomeshwa, kwa sababu kuna kusoma na kusomeshwa, alafu kuna kwenda shule na shule kuiacha shuleni. Si mnanielewa? Shule kuna kusoma na kusomeshwa, alafu kuna kwenda shule na shule kuiacha wapi? Shuleni. Kagua madaftari. Ukimaliza angalia uniform za binadamu mwanao, je, zinafaa kuvaliwa na mtoto wa binadamu? Alafu anza kutoka kuelekea kwenye kituo. Ukiwa njiani, jiulize, hivi nakwenda kuheshimisha utu wangu ama nakwenda kuuza utu wangu kwa shilingi 5,000 ya mjumbe aliyeleta jana usiku, ambaye ndala imekwisha kama kichwa kwenye chungwa, yani yeye mwenyewe uwezo wa kununua ndala hana, alafu anakugongea usiku analeta 5,000. Ujiulize, anayeletea 5,000, maana usipokee nguo kwa mtu aliye uchi.
Nirudie, usipokee msaada wa nguo kwa mtu ambaye yuko uchi, kwa sababu kwa nini ameshindwa kujistiri yeye, anataka kukustiri wewe? Yeye mjumbe 5,000 na kama milioni 5 kwa sababu anaipata kila baada ya uchaguzi. Anakuleteaje wewe yeye wakati yeye mwenyewe haimtoshi? Weka akili. Ukienda njiani ujiulize, na kwenda kushibisha utu wangu au kuuza utu wangu. Ukifika kwenye shahada ya kupigia kura, muombe Mungu akupe akili, muombe Mungu akupe busara, muombe Mungu akupe hekima. Ufikirie ulio nyuma yako, kura hii naiweka itakwenda
Wananchi CUF aliposikia kwamba Filipo anagombea udiwani, chama cha CUF kilisema mgombea wetu atakuwa ni Filipo John.
Fumbo!
Mwakizega safi!
Safi!
Ndugu zangu, kwa yoyote anasema ni mwanasiasa, huyu ni baba wa siasa kata ya Mwakizega.
Safi sana!
Kwa nini nasema hivyo? Mfumo wa vyama vingi vya siasa umesajiliwa mwaka 92. Mwaka 94 tukaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Bwana Filipo Fumbo akatoka mwaka 94, miaka miwili tu, akagombea TLP Miogozi, akaikataa CCM mwaka 90, miaka miwili.
Naam. Sawa kabisa. Naam.
Hivi ninavyowaambia tuna 2025, kuna watu bado wanaogopa CCM. Yeye miaka miwili ameshaiogopa CCM. Kwa nini asiwe baba yetu wa siasa? Lakini kwa nini tulimwachia huyu anayegombea udiwani CCM? Yeye huyu ndio amemchukua huko alikokuwa, sijui alikuwa wapi, akamweka barabarani.
Alikuwa kwenye nyanya huko. Alikuwa analima nyanya huyo. Alikuwa analima nyanya huyo. Alikuwa analima nyanya huyo.
Mwakizega safi!
Safi. Alikuwa analima nyanya Kigobe.
Na waombeni, na waombeni sana, na waombeni. Bado tutakuja tuongee mengi hapa tarehe 29 mwezi wa 10.
Ana shukurani.
Chukua fomu ya urais, chukua fomu ya ubunge, chukua fomu ya udiwani. Sehemu imeandikwa CCM, achana nao.
Naam.
Mwakizega safi! Endelea mheshimiwa.
Asante. Na Chadema hawakuingia kwenye uchaguzi mwaka huu, lakini leo mwenyekiti wa wilaya wa Chadema alikuwa nyumbani kwangu, amesema wanachama wote wa Chadema tuko pamoja na wewe Filipo John Fumbo katika uchaguzi huu.
Safi sana.
Na vyama vingine vimeweka wagombea, lakini wamesema hawatazunguka mahali popote, hawatakwenda kitongoji chochote.
Naam.
Wameniachia mimi Filipo John Fumbo nipeperushe bendera ili kutafuta ushindi.
Naam, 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 sahihi.
Saa ya ukombozi.
Sana.
Ndugu zangu, nasema machache kutokana na muda, ratiba ya mgombea urais mnaifahamu.
Naam.
Nachoahidi kwenu, mimi sitawaangusha.
Sawa kabisa. Wanasema sana eti wewe unakimbiaga eti.
Katika nchi hii hakuna mkoa nisiyoujua, hakuna waziri asiyenijua, hakuna mkuu mkoa asiyenijua.
Naam.
Nikienda ofisini, ofisi yoyote, hata Ikulu, hawaulize eti wewe ni nani.
Naam.
Kwa neema ya pekee, kwa neema ya pekee, na mgombea urais wa mwaka huu ameahidi kwamba atanisaidia.
Na kura zisiibiwe.
Haiwezekani marais wawili tushindwe kuleta maajabu hapa, yaani mimi na yeye.
Waambie sasa, wanasema tutaiba kura. Waambie kura zisiibiwe.
Kuna huu ujinga ambao wanavika kwamba tulishashinda hata tukipata kura. Jamani, Na Abduli Mluya huyu hapa mgombea urais, sio watu wa kuibiwa kura tena katika nchi hii. Yaani mimi 2020 kwa mgombea urais, 25 mko naye mgombea urais, alafu mtu atoke huko porini, atoke huko asema anaiba kura, haiwezekani. Yaani toeni hofu, pigeni kura, wataishia na mambo yao hayo hayo.
Kweli baba, kweli. Mwambie na mgombea urais tuzichunge. Amwambie Samia.
Tunachunga kura zote, hakuna kura itakayoibiwa. Kama wanasema wameshashinda, kwa nini wako wanapita pita tupe kadi ya kupiga kura ili wapige kura kwa njia ya mtandao, wapige kura mara mbili?
Naam, wasitoi kadi zao mara mbili.
Mtu akikuomba kadi yako kupiga kura usitoe.
Usitoi karata, anataka waibe.
Wanataka waibe, waingie kwenye mfumo, ukienda pale wanakwambia ulishapiga kura. Ewe mama, usitetee fujo, usitetee fujo, huu ni uchaguzi mkuu, watakushughulikia baadaye. Ndio imetoka. Wao wenyewe wanajua, huko waliko wanajua kwamba walishashindwa.
Naam,
Hata leo mmeona wameanza kutuletea fujo, lakini haya tunakaribisha koloni, tunawapa adhabu wazee wetu. Mungu akatuongoze vijana, tukakatae utumwa na ukoloni mamboleo. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi, Wananchi mzalendo. Ndugu zangu, nilitamani sana tuendelee kuzungumza, lakini Mheshimiwa Fumo hapa ananiambia na mimi ninayo ya kusema, na mimi ninayo ya kusema.